Wale wote tuko na vijana wanatahirishwa mwaka huu Disemba, vile tunakuwa na wakati wa kupeleka vijana wakatahirishwe. Nataka tukue very sensitive na tukue very keen. Kwa siku kama 4 zimepita, nililetewa senta moja ya kutahirishia watoto na nikasikia wale walikuwa huko, nilikuwa nikisikia kilio, na kilio hicho wakati nilipochungulia nikapata ati ni watoto wanatahirishwa vibaya, na kuna watoto wengi sana walifariki vijana wakitahirishwa. Uko na mtoto, uko tayari kutayarisha, kutahirisha, na waomba katika jina la Yesu usimame muombe sababu ya hilo jambo, usikuje kusema haukuambiwa. Kuna senta moja inaonekana ilipoteza watoto wengi sana vijana wakati walipokuwa wanatahirishwa, na kulikuwa na kilio kikubwa sana, kulikuwa na mahangaiko juu nilikuwa naona watoto wa mama wakilia na uchungu sana, na wengine nilikuwa nasikia wakiregret. Kwa hivyo naomba, sisemi center ni mbaya, but nasikia kuna that one center, sikujua iko wapi, sikuambiwa iko wapi, lakini watoto watapoteza maisha sana. Na sababu ya hiyo, wakati tulipokuwa tukiomba, Mungu akatupatia direction, tukiwa na maombi ya kuombea watoto wote wa kiume tarehe 24 mwezi huu. Ikiwa pia uko hapo kuna kijana unatairisha, tutaomba kwa sababu wale vijana wanatahirishwa mwaka huu. Na ukiwa na watoto kijana, ukuwe na mzee, ukuwe na nani, tuko na maombi tarehe 24 ya kuombea male child katika taifa letu la Kenya. Kuna mtu haoni, hakuna mtu hasikii, na hakuna mtu anafaa kuambiwa atazame, maana tuko na watoto kila mahali. Tunaona watoto wetu vijana wamebadilika, wameanza kujivalisha kama wanawake sababu walisahaulika. Na sauti za wazee lazima zisikike. Sauti za watoto wetu vijana lazima zisikike. Vijana wetu lazima waweze kusimama kama wanaume katika familia. Kwa hivyo nawaomba tarehe 24 tukiombea hilo, Mungu ametuongoza, tukiomba sababu ya vijana, na waita katika taifa letu la Kenya, popote mulipo, ukipatikana, ukipata nafasi, ukitufuatilia nje ya taifa, connect with us on that day. Uko na watoto hauwezi fika, andika majina yao. We are not going to pray about girl child. Tunaomba kwa mtoto wote wa kiume. Kwa hivyo uko na mtoto kijana, ni wa dada yako, ni wako, ni brother yako, ni bwana yako, muandike majina na tutapatana hapa tarehe 24, itakuwa siku ya Monday kuanzia saa 4 mpaka jioni tukililia Mungu. Ikiwezekana wale wataweza kuingia kwa maombi ya kufunga, tumsihi Bwana, itakuwa vizuri sana. Mungu atubariki sana tunapoitikia mwito huo. Thank you so much.